Sasa leo tutachambua mambo kama matatu hivi. Jambo la kwanza ni kuhusiana na swali alilomuuliza Kindege, I mean Baby Supu kumuuliza Kindege kwamba anapata faida gani kuwatendea watu ubaya, watu ambao hawajawahi kumkosea hata siku moja. Kindege akajingatangata akashindwa kumjibu hilo swali Baby Supu. Lakini pia jambo la pili ambalo siku ya leo tutalichambua ni kuhusiana na namna ambavyo Janeti amekwenda kuingia kwenye hatari kubwa kutokana na kutengeneza uadui na Kindege pamoja na Jeni. Lakini jambo la tatu ambalo tutalichambua zaidi ni kuhusiana na namna ambavyo Mr. Benny anashindwa kumcontrol mke wake, anaamini kwamba kipigo kitambadilisha tabia zake. Sasa tuanze na jambo la kwanza. Baby Supu alimuuliza Kindege kwamba anapata faida gani kuwatendea watu ubaya. Moja kwa moja alikuwa akimaanisha kile ambacho Kindege na Jeni walimfanyia Janeti, kuagiza majambazi moja kwa moja wakaenda wakampiga nani? Wakampiga Janeti. Wote tulishuhudia. Sasa moja kati ya vitu ambavyo Baby Supu ilikuwa kidogo ajichanganye ni kuwafanya Kindege pamoja na Jeni watambue kwamba haka katoto sio katoto ka kawaida, haka ni kachawi. Kamejuaje kwamba wamefanya ubaya kwa Janeti? Lakini Baby Supu alikuja na jibu moja tu ya kwamba huko shuleni wameulizwa swali kwamba unawezaje kumfanyia ubaya mtu ambaye hajakufanyia ubaya. Sasa amekuja kumwambia Kindege ya kwamba walimu walimuomba akaulize wazazi wake, lakini sisi tunajua kwamba Kindege no Baby Supu alikuwa akimaanisha kuhusiana na kile ambacho Kindege na Jeni wamemfanyia Janeti. Sasa hapa nirudi kwa Baby Supu, nafikiri kwamba wengi mtaungana na mimi na naona kabisa kwamba mtu aliyefanya haya makosa na wakulaumiwa zaidi ni Baby Supu, kwa sababu Baby Supu ana nafasi kubwa ya kubadilisha tabia za Kindege, lakini pia ana nafasi kubwa ya kuwaonyesha kwamba yeye ana nguvu kiasi gani, lakini pia Baby Supu ana nafasi ya kuwafanya Jeni pamoja na Kindege waweze kuogopa kufanya huu uhalifu ambao wanamfanyia Janeti kwa sasa. Lakini mwisho wa siku upole wa Baby Supu umekuja kumfanya Janeti aingie kwenye hatari kubwa zaidi, kwa sababu episode iliyopita yote yalitokea pale pindi ambapo Janeti alimfuata Baby Supu na kukuta yuko jikoni anaosha vyombo. Moja kwa moja akamuomba Kindege amchukue mtoto, lakini Kindege akasema kwamba huwezi kumchukua mtoto kwa sababu kuna kazi bado hazijaisha. Sasa ugomvi ulianzia pale pindi ambapo Janeti alionekana kuleta kipingamizi ama kuleta ubishi mbele ya Kindege. Kindege akaona ha, kumbe huyu mwanamke naye anataka kujua upande wangu wa pili. Sasa uadui ulitokea hapo. Naam, tukumbuke episode zilizopita Janeti alishawahi kumuomba Baby Supu wakaishi wote, lakini Baby Supu alikataa kutokana na kwamba Kindege naye anahitaji msaada wake kutokana na windwa na Jeni pamoja na Sofia. Sasa this time nafikiri kwamba ni wakati sahihi ambao Baby Supu anatakiwa kufanya maamuzi sahihi ya kuondoka kuishi kwenye hii nyumba. Nafikiri ni mateso makubwa, so anatakiwa akaishi na Janeti ili amlinde Janeti vizuri zaidi, kwa sababu Janeti tayari ameshaingia kwenye black book, yani ameshaingia kwenye listi ya watu ambao wamemchokoza Kindege. Lakini jambo la pili nilisema kwamba tutazungumzia kuhusiana na hiki kinachoendelea kwa Kindege pamoja na Madam Janeti. Sasa Janeti alishatengeneza uadui, yani ameshatangaza vita kwa Kindege. This time atakwenda kuumia zaidi, kwa sababu Kindege unaweza ukamuona ni ana roho nzuri kwa upande fulani, lakini anakuwaga mtu mbaya linapokuja swala la kulipiza kisasi. Naam, tumeshuhudia kwa macho yetu kwamba Kindege amekasirika baada ya kupigwa ama kupewa kipigo kikali na mme wake Mr. Benny. Sasa ni kipi ambacho kinakwenda kumkuta Janeti? Kwa sababu chanzo kikubwa cha Mr. Benny kumpiga mke wake Kindege ni Janeti mwenyewe. Mr. Benny alifanya maamuzi ya kumleta Kindege na Janeti sehemu moja na kuuliza kwamba je, Kindege, uliniambia kwamba Janeti alikupiga siku zilizopita. Sasa Janeti huyu hapa. Janeti, tuambie Kindege ilikuwaje kuwaje ukampiga? Janeti akakataa. Sasa kipigo kikaanzia hapo. Sasa hiki ni kitu ambacho kitakwenda kutokea episode zinazofuata. Naamini kwamba uhakika kitatokea. Ni kwamba Kindege na Janeti watakwenda kuingia kwenye ugomvi mzito, na mtu pekee wa kutoa msaada sio mwingine zaidi ya Baby Supu, na hakuna mtu mwingine ambaye atatoa msaada huo, kwa sababu Janeti anaweza akaonekana kuwa jasiri, na ukimwangalia na mwili mkubwa anaweza akamdhibiti ama ana uwezo wa kumudu Kindege, lakini kitu kinacho mkosti ni kwamba Janeti ni muoga, yani hana uwezo wa kumpiga Kindege kutokana na uoga wake, na ndio maana Kindege anamuoshea sana siku hizi. Sasa this time nafikiri kwamba atakaye kwenda kuumia zaidi ni Janeti kama hatokuwa makini. Lile swala ambalo liliweza kutokea tuliposhuhudia majambazi wamemvamia na kumfunika gunia Janeti na kuanza kumpiga vibao, nafikiri kwamba litakuwa ni dogo zaidi ya hili swala ambalo litakuja kutokea hapo mbele, na ndio maana nikasema kwamba Baby Supu nafikiri kwamba itakuwa ni wakati ambao anatakiwa aende akaishi na Janeti, lakini sidhani kama itakuwa ni easy kwa sababu Mr. Benny ataweka kipingamizi, kwa sababu yeye ndiye ambaye anamsomesha Baby Supu, so haitakuwa easy hata kama Baby Supu atahitaji kwenda kuishi na Janeti. Lakini pia Janeti naye anatakiwa kufahamu kwamba haya mazoea ya kuja kuja nyumbani yatakuja kumletea matatizo makubwa zaidi, kwa sababu Janeti no Kindege anaweza akaonekana kwamba anafanya hivyo kwa ajili ya kulipiza kisasi kutokana na kwamba Janeti alimchongea kwa mme wake ya kwamba yeye aliweza kumpiga. Lakini kikubwa ni kwamba Janeti anatakiwa kufahamu Kindege kitu ambacho kinamkasirisha zaidi mpaka kufanya roho mbaya hii anayoionyesha kwa upande wake ni kwamba ana wivu, anahisi kwamba Janeti huenda anatembea na Mr. Benny. Sasa nafikiri kwamba huku kuja kuja nyumbani kwa Mr. Benny kunatakiwa kupunguzwe. Naam, nafikiri kwamba utakuwa umeelewa kipi ambacho ninamaanisha kuweza kusuruhisha huu ugomvi wa Janeti pamoja na Kindege. Sio kipigo anachokitoa Mr. Benny kwa Kindege kwamba kitasababisha Kindege abadilishe tabia zake, no. Upo mzizi ambao unatakiwa kukatwa ili kuweza kubadilisha tabia ya Kindege. Unajua, ukiangalia kwa umakini unaweza ukajua kabisa kwamba Kindege hii ni asili yake, wala hafanyi kwa kubahatisha kwamba kuna sehemu amejifunza au labda alikuwa na rafiki yake fulani moja kwa moja akaadapt hizo tabia za rafiki yake ambazo ni mbaya. Hapana, huyu hapa moja kwa moja tunaweza tukasema ni asili yake hii roho mbaya, kwa sababu ya vile anavyovifanya hadi kwa Baby Supu mtoto mdogo. Lakini kitu cha tatu nilikwambia kwamba tutazungumzia kuhusiana na namna ambavyo Mr. Benny anaamini kwamba kupitia makofi, vibao na nguvu alizonazo kumpiga nani, kumpiga Kindege, itakuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vitamfanya Kindege aweze kuona kwamba anavyovifanya sio sahihi. Sasa anatakiwa ajue kwamba hayuko sahihi. Kitu cha pekee cha kufanya, na nafikiri kwamba ni best solution ili kuweza kukata mzizi wa fitina ambao unasababisha Kindege awe na roho mbaya kiasi cha kwamba anatamani kuua muda wote. Nafikiri kwamba best solution ni ku move on, atafute mwanamke mwingine kama ni vipi, lakini nafikiri kwamba hii sio solution pekee. Nafikiri kwamba anaweza akashirikisha hata wachungaji waweze kumwombea Kindege, maybe ana mapepo hata sisi hatujui. Lakini kitu cha kipekee zaidi ni kile alichokiongea Kindege kwa nani? Kwa dada wa kazi, I mean Happy, wakati ambapo walikuwa wakiimba mapela mapela, si mama kapika ugali nini, what is it? Sasa hayo ni maneno ambayo alikuwa akiyasema Kindege ya kwamba hajafurahishwa na kitendo cha Happy kucheza na mtoto Baby Supu, ya kwamba huyu ni mtu mzima anawezaje kucheza na mtoto, anaimba nyimbo za kipumbafu kwamba mapela mapela. Ni muda gani ambao atapata kuwaza kwamba na yeye anatakiwa kuwa na familia? Sasa kitu cha kujifunza hapa, nafikiri kwamba naamini kwamba wengi waliitazama sini hii hapa na walifurahishwa na kile ambacho aliweza kukijibu ama aliweza kukisema Kindege kwa Happy ya kwamba anachezaje michezo ya kitoto na mtoto mdogo, tena mtoto ambaye ni chokora, eti mapela mapela, ni lini atapata mme wa kumuoa kama anacheza michezo ya kitoto hii? Wengi nafikiri kwamba mlicheka na mlifurahia hii scene kwa kile alichokifanya Kindege, lakini unatakiwa ujue kwamba kuna vitu ambavyo wengi mnaweza mkajifunza kupitia hii scene ya kwamba dada wa kazi wengi wanatakiwa wa take time kucheza na watoto wa mabosi zao. Hii inawajengea watoto ile hali ya kukua katika misingi ambayo ni bora. Mtoto mdogo lazima ukue ama upitie kwenye michezo kama hii hapa. Wapo watoto wengi ambao wanakuwa wakiangalia TV tu, hakuna kitu kingine wanachojifunza, lakini kupitia vinyimbo nyimbo vidogo vidogo hivi nafikiri kwamba wadada wa kazi wanaweza kujifunza. Mwe mnawaimbia watoto bwana. Sasa hicho sio kilichotuleta, lakini nafikiri kwamba ni kitu ambacho wengi wamejifunza kupitia ile scene, pamoja na kwamba walienjoy sana. Lakini kitu kikubwa zaidi ni kuhusiana na hawa wachawi wawili. Tuliweza kushuhudia Jeni pamoja na mchawi mwenzake Sofia walikuwa wakisema kwamba Kindege ana roho mbaya, yani haikutakiwa kuweza kumtoa kafara kabisa kwa sababu yeye ana roho ya kichawi. Lakini kitu ambacho nafikiri kwamba nilitakiwa niongeze pale, na kama watanisikia, nafikiri kwamba wanaweza wakabatilisha swala la kumtoa kafara Kindege, lakini badala yake wamfanye awe miongoni mwao, kwa sababu huyu anaweza akawafaa zaidi kwenye kazi zao, kwa sababu ana roho ya kichawi. Kama ana roho ya kuua, sasa unataka kumtoa kafara wa nini? Sidhani kama itawezekana. Hata huko watakapopeleka huu mwili ama nyama ya Kindege, wakuu watashangaa, bwana, mnatuleteaje Mtu ambaye ana roho mbaya. Tafuteni wachungaji, tafuteni watu wenye roho nzuri ndo tuwale nyama, sio mtu kama Kindege mwenye roho mbaya. So I think that, lakini pia kitu ambacho kinakwenda ku happen in the next episode kitakwenda kukufurahisha zaidi, kwa sababu lile shababi ambalo lilipewa nguvu ambazo zilionekana kuwa ni nyingi zaidi kuliko hata nguvu alizonazo Sofia pamoja na Jeni, nafikiri kwamba linakwenda kuamshwa muda si mrefu. So let's see what is going to happen in the next episode. Nafikiri kwamba Baby Supu atakuwa na kazi kubwa zaidi kwa sasa, kwa sababu wakati ambao watadiri na kupambana na Kindege ili kumsaidia Janeti, nafikiri ni wakati ambao atapewa shida na ili shababi. Sasa ninachojiuliza ni kwamba ili shababi linakwenda kutumika sehemu gani? Kwa sababu kama ni Kindege ndo anayetafutwa, Kindege hana nguvu zozote zile za kulizuia lile shababi na nguvu za kichawi lilizonazo. Sasa wanataka kulitumia wapi? Na kwa sasa tumeona kabisa kwamba wameshasahau kwamba kuna mtoto anayeitwa Baby Supu ana nguvu kubwa, kitu ambacho kimenifanya nione kwamba Sofia pamoja na Jeni wameshasahau kwamba Baby Supu ana nguvu ni yale matukio ambayo yametokea pale baada ya Jeni pamoja na Kindege kumfanyia ule ujinga waliomfanyia Janeti kule barabarani, kumwagizia majambazi. Walikuja ndani halafu wakakutana na Baby Supu. Ka Baby Supu kalikuwa kanawaangalia kwa macho ya hasira kana kwamba kanajua kitu ambacho amekifanya, na kakasema kwamba kuna faida gani ambazo wanazipata kwa kumfanyia mtu ubaya ambaye hajawafanyia ubaya huo. Wote walionekana kushangaa na hawakuelewa kwamba katoto ni kale katoto ka ajabu. Hii ni kitu ambayo imenifanya niamini kwamba huenda Jeni pamoja na Sofia kwa sasa wameshasahau kabisa kwamba Baby Supu yule mwenye miujiza yupo kwenye hii dunia, na ndio maana wanasema kwamba wanataka kulitumia ili shababi kuhakikisha kwamba Kindege anaingia kwenye mikono yao salama salimini. Sasa I don't know what will happen in the next episode, lakini this time nafikiri kwamba naweza nika predict ni kipi ambacho nafikiri kwamba kinaweza ikatokea.